Isabella, tuambie ni kwa nini hasa ulivutiwa na kazi ya kuwa designer au mwanamitindo?
Design inaonesha, ina identifie mutu. Nikikuangalia gisi unavaa pale pale, nitajua uko wa peuple fulani wala fulani kufatana na gisi unavaa. Niliona ile ni vizuri sana na nikapenda na mimi ni contribue kwa ile.
Ni nguo za aina gani unazotengeneza? Kina mama, watoto, wanaume ama designer kwa wote?
Nafanya designer kwa wote, kwa iwe wa baba, wa mama, watoto, watu wote. Nashona manguo ya watu wote.
Na material za kutengeneza nguo unazipata wapi?
Ninazipata pale sur place mu Afrique, kwenye mi naishi, kote kwenye mi napita nikiona material yenye inaniinterese iko vizuri na mi naweza kuitumika bila shida, mi naiuza na mi naitumia.
Umeanza kazi ya masuala ya mavazi mwaka 2015. Tangu wakati huo umeshakumbana na matatizo kwa wateja ama mambo yamekuendea vizuri tu?
Matatizo haikose kama kazi yoyote. Matatizo nimepata sana ni inaungana na wateja wenye kuwa mbali. Tutaongea kwenye WhatsApp, kwenye mareseaux sociaux juu tu aweze kuniexplique model anataka. Alafu mara mingi utakuta kwetu Afrique kunakuwa maprobleme ya maconnexion. Sami nataka nimuulize kila detail, unakuta simuone en ligne.
Nini unachojifunza kutoka kwa madizaina wengine ambacho kwa njia moja au nyingine kinakusaidia na kukunyenyua katika kazi zako za ushonaji?
Naangalia kazi ya wadesigner wengine inanisaidia tena kuameliore kazi yangu. Naangalia naona ingine mastile inanipatia ingine mawazo, ingine inspiration.
Una mpango gani wa baadaye katika kukuza na kuboresha kipaji chako cha masuala ya designer?
Ninaona design yangu kuendelea nje ya Afrika na ikue iendelee, isivaliwe tu muAfrika wala mu nchi moya sawa Congo sawa, ivaliwe fasi yote.